Tuna uwezo wa kuishinda CCM Tanganyika. Na nafahamu nyie Wazanzibari kwa sababu mmewashinda tangu mwaka 95, mnaweza mkawashinda, mtawashinda actually mwaka huu. Sasa tofauti ni hiyo kwamba kwa mara ya kwanza tunaweza tukaishinda CCM bara ili isiweze kuleta majeshi yake huku. Sasa ili tuweze kuishinda kule na ili tuweze kuishinda hapa, lazima tufanye maamuzi fulani fulani, maamuzi muhimu, maamuzi magumu, maamuzi magumu lazima tuyafanye hapa Zanzibar, lazima tuyafanye Tanganyika. Swali la kwanza ambalo tunahitaji kuliuliza hapa Zanzibar, na tutaliuliza na tumeliuliza Tanganyika, ni hili: kwa Zanzibar ni nani na chama gani wanaoweza kuishinda CCM? Nani? Sasa huyo ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, lazima sisi wa bara tumuunge mkono. Na msije mkatufikiria vinginevyo. Na sisi tunaona na dunia inaona na Mwenyezi Mungu anaona. Mtu pekee na chama pekee chenye uwezo wa kuishinda CCM Zanzibar, kiongozi wa Wazanzibari, ni Maalim Seif. Ni Maalim Seif. Kujifanya vinginevyo ni kujidanganya mbele ya watu na mbele ya Mungu, na hiyo dhambi sisi hatuwezi tukaifanya. Kwa zaidi ya miaka 35, miaka 35, Maalim Seif amekuwa ndio sauti kuu ya taifa la Zanzibar. Angalau kwa miaka 35 amesimama yeye na wenzake kutetea Zanzibar. Amekuwa consistent, hajawahi kubadilisha msimamo. Alianza alikuwa kijana, leo ni mzee, lakini msimamo wake juu ya Zanzibar haujatetereka. Sasa huyo ndiye mtu ambaye anaweza kuishinda CCM Zanzibar, na huyo ndiye mtu ambaye sisi Chadema tutamuunga mkono, yeye na wenzake. Haina maana kwamba tunawatupa viongozi wetu na wanachama wetu wa Chadema wa Zanzibar. Haina maana hiyo. Haina maana tunawavunjia heshima. Hapana. Tunatambua kwamba maslahi ya Wazanzibari katika uchaguzi mkuu huu yanadai, yanahitaji tumuunge mkono Maalim Seif, na tutamuunga mkono Maalim Seif. Na kumuunga Maalim Seif mkono na ACT sio kuwasaliti watu wetu, ni kutambua ukweli ulioko wazi kwa kila mtu kwamba hawa ni chama kinachoweza kuiondoa CCM madarakani, provided, ili mradi kule bara tunabananisha ma CCM wasilete unyama wao huku. Kwa hiyo ndugu zangu wa Zanzibar, msimamo wetu ni huo, tunawaungeni mkono all the way. Sasa hilo swala la kwanza. Swali la pili ambalo lazima tujiulize Na tupate jibu lake. Jibu sahihi ni je, kwa upande wa Tanzania bara, kwa upande wa Tanganyika, nani na chama gani kinaweza kuishinda CCM? Ni nani? Sasa kama ni hivyo, basi nyie Wazanzibari na viongozi wenu mtuunge mkono. Tusigombanie viti, tuangalie nani anaweza kuangusha CCM. Tusije tukawa kama wale abiria wa ile meli ya Titanic. Titanic inazama, wanagombana, wewe hutaki kuwa third class, wewe unatakiwa uwe first class. Tusiwe na ujinga huo, tuangalie nani Tanzania bara anayeweza kuishinda CCM. Ni chama gani ambacho kimejijenga kinaweza kikaishinda CCM bara? Tukipata jawabu lake tulifanyie kazi. Mnanipata? Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tukifanya hivyo tutashinda uchaguzi mkuu huu asubuhi na mapema. Tutashinda uchaguzi mkuu huu asubuhi na mapema. Tusipokanyagana kwenye hili jambo, tusipokanyagana Zanzibar, tusipokanyagana Tanganyika. Mnanipata ndugu zangu? Halafu tutakaa, tumekwisha shinda. Mimi sio mjinga, chama changu sio wajinga. Tutakaa na nyie Wazanzibari sio wajinga. Tutakaa tuzungumze namna ya kuijenga upya hii nchi yetu. Tutayaweza, tutayaweza. Kwa tusigombanie hivi vitu vidogo vidogo sasa hivi. Sasa hivi focus iwe kuishinda CCM Zanzibar na kuishinda CCM Tanganyika. Mnanipata ndugu zangu? Sikilizeni. Ni hivi, siku zote wanaleta majeshi huku, kwa sababu tumekuwa dhaifu kule. Sasa kule kunawaka moto, kunawaka, na ndio kwanza tumeanza. Rafiki yangu Salum anasema ile Bashraf. Sasa je, Wazanzibari mnafahamu Bashraf zaidi yangu? Hii ni ambayo imetokea hizi wiki mbili tatu hizi, hiyo ni Bashraf. Kimbunga bado, kimbunga tutawapiga, tutawatandika sawasawa Tanganyika, hawataleta mwanajeshi hata mmoja hapa. Mnanipata ndugu zangu? Hivyo ndivyo tutakavyoshinda. Sasa nafahamu kuna majeshi bado wapo, sio? Majeshi bado wapo huku na wapo kule, sawa sawa. Dawa ya majeshi ipo. Ni hivi ndugu zangu, ni hivi ndugu zangu, sisi tumesema Tanganyika, na mimi nimesema mwaka huu tukishinda uchaguzi watatangaza. Tukishinda uchaguzi watatangaza, kwa sababu wasipotangaza tutahamisha Tanganyika barabarani kwenye miji yetu na kwenye vijiji vyetu. Hatutakubali kuibiwa kura. Hatutakubali mgombea wetu aliyeshinda asitangazwe. Tutaingia barabarani tuone wana mapolisi wangapi, tuone wana majeshi mangapi. Na kusema hivyo wala sio kuchochea vurugu, ni kusema kwamba tutapigania haki yetu. Na nyie mnafahamu haki huinua taifa. Haki.
Letu liinuke. Kwa hiyo kama sisi tuko tayari kutokuibiwa uchaguzi, na waombeni Wazanzibari, na nyie msikubali Jecha mwingine tena, msikubali Jecha mwingine. Wakitaka kuleta za kuleta, ushauri wangu kwenu Wazanzibari, ingieni barabarani kwa makumi ya maelfu ya kwenu. Bila kuingia barabarani hamtapata haki yenu. Hawatatuua wote, waongo, waongo, waongo. Ni hivi, kwanza hao wanajeshi kwani ni wao wote? Hao sio ndugu zetu, sio kaka zetu na dada zetu? Kwa jamani, uchaguzi mkuu huu is a make or break. Either tutakwenda Ikulu au tutakwenda nyumbani. We'll either go high or go home. Uchaguzi mkuu huu ni muhimu kiasi hicho. Tufanye kile kinachowezekana ili tushinde uchaguzi mkuu huu, tutatue hili tatizo la muungano ambalo sasa lina zaidi ya miaka 56. Bila kushinda uchaguzi mkuu huu, mtaendelea kutawaliwa na vibaraka wanaoteuliwa